أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه السميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. صدق الله.
Sana mke wangu. Ya, karibu, karibu kwanza mke wangu. Alhamdulillah.
Mm.
Vipi mke wangu?
Safi tu.
Naona umependeza pendeza mashallah.
Asante mama.
Na mke wangu ni kwamba
Mm.
unajua mimi ni binadamu, si ndio?
Mm. Mm.
Na binadamu kamwe hakamiliki, sawa? So nikisha kukosea au kuona kosa lote nimekufanyia, basi usio mtu mwenye kuficha.
Mm.
Niambie wazi, mume wangu hapa nimekosea.
Mm.
Ndio, niambie wazi, mume wangu hapa umekosea, si ndio?
Mm.
Maana katika hii dunia hakuna anayekamilika isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee kabisa.
Tu.
Unajua mimi nimepitia mengi sana,
Tu.
hasa katika ndoa yangu ya kwanza. Mke wangu mimi amekuwa mtukutu sana, si ndio? Mpaka alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia, kanionyesha wewe. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa hilo jambo. Sana kuomba mke wangu, utapoona nimekosea niweke wazi, maana ndio mapenzi na ndio ndoa hiyo.
Mm.
Lakini unapoona mwenzako anakosea akiwa amekaa tu kimya, anaweka rohoni, hiyo ndio inaleta chuki katika ndoa na inaleta mparagano katika ndoa.
Mm.
Sawa, uwe muwazi kwa kila kitu, sivyo mke wangu?
Ndio mume wangu, nakuelewa na nimekusikia.
Naam.
Na nikwambie kitu. Unajua kitu kimoja nikwambie. Natakiwa kujua kama nakupenda sana sana, na siwezi nikakufisha jambo.
Naam.
Nikiona umeelekea upande wa sio sahihi Mwenyezi Mungu, upande wa Mwenyezi Mungu ambaye hapendi, lazima nikwambie, maana hivi ushaonga, yaani kila kitu hivi tunachangia. Hivyo hatuko wawili, tuko mtu mmoja.
Ndiyo kabisa.
Na tena nakuahidi sitokuchiti, sitafanya nini. Mimi nakupenda mume wangu.
Ndiyo. Nafurahi sana kikweli, nafurahi sana sana kwa maneno yako hayo mazuri.
Mm.
Pia namuomba Allah kabisa atudumishe katika ndoa yetu na atukinge na vijicho vya fitna, vijicho vya watu, maana watu ndio watu wabaya sana.
Mm.
Alafu kingine, jikinge sana sana na wavijana hapo mtaani, jikinge sana, maana yule mke wangu wa mwanzo amenisumbua sana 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 sana.
Babangu siwezi. Mume wangu, namuomba Mungu niwe faraja kwako na wewe pia uwe faraja kwangu.
Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu atudumishie mahusiano yetu na atulinde na atulinde na vitisho vya wabaya.
Allahumma amin. Kabisa.
Anijalie kuwa mke bora kwako, na inshallah Mungu akatujalia tukipata watoto, anijalie kuwa mama bora kwa watoto wangu.
Naam, inshallah, inshallah kabisa. Nami nikuahidi kitu
Mm.
nami pia Allah akitujalia tukipata hawa watoto, basi nakuahidi ya kuwa nitakuwa baba bora kwa watoto wetu na nitakuwa pia mme bora kwako, sintokuuzi wala kukasirikisha.
Asante mume wangu.
Sawa mke wangu, kikweli naona ni kama neema hasa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hatimaye sala zangu za usiku zimefanya kazi. Naam.
Nimesikia sasa, nilikuwa nishakutayarishia maji bafuni ya kuoga. Twende nikuoshe mume wangu.
Mbona nitalelepa kikweli.
Ah, twende bana, leta kwanza kafe.
Wallahi. Maana mambo kama hayo kwa sijawahi kufanyia. Ule mke wangu wa mwanzo kwa mtukutu hadi ya Qur'ani inaruka kwenye kichwa, unajua msufu wake.
Njoo bana, njoo twende.
Ndio hapo.
Ni hapa hapa.
Piga hodi. Piga hodi.
Mama. Mama na anti. Mimi naona amefunga na kufuli.
Kufuri?
Ametia kufuli au amelala tu
Hamna mtu humo ndani, hamna mtu.
Amepiga kifuli
Unasema?
Mnaniona hapa mimi mwenyewe nakuja kumtafuta.
Tena kufuri
Unamtafuta?
Nina muda nimekaa hapa niko namtafuta simpati.
Nipige hodi basi.
Naona tafuta huyu kijana.
Simu hapatikani hapa, amepiga kufuli.
Una shida naye na wewe? Eh?
Majamani, hivi kweli mtu wangu, hiyo mimba utaibeba wapi? Na binadamu. Huyu mwanaume ananibebesha mimba mtoto ha.
Duniani kuna mengi. Unamtafuta yule kijana?
Ana nini?
Mtoto wangu mjamzito huyu kaka kambebesha mimba leo wiki ya ngapi, kama ni mwezi wa ngapi, tunamtafuta kwa simu hatumpati. Sasa nimeamua mtoto wangu nilete hapa ili tupaone.
Wewe ni dada yake, rafiki yake, mlisoma naye au
Yaani hapa mimi nimechoka.
Mimi mnavyoniona hapa, kwa kweli huyo Salmani ni Salmani. Salmani huyo ni haramu.
kafanya nini?
Naona mfahamu?
Ni haramu kabisa. Tena haramu ambaye haina mkia, mshenzi huyu. Salmani wa kuniachikisha mimi kwa mume wangu.
Amefanya nini? Eh?
Yeye ndio chanzo cha mimi kuacika kwa mume wangu.
Wewe mwanamke.
Kasababisha, kafanya chanzo kila kitu yeye ndo kafanya, kanirubuni.
Unasikia?
Yani hapa mnaniona hapa
Unasikia?
Yangu.
nimeshaachika na mume wangu ndo kabisa hataki hata kunisikia.
Ama kweli wanawake wa kileo na mwe hamna akili.
Umeasikia? Umeasikia?
Umeachika. Eh?
Mama, subirini
Umeachika.
Basi
kwanza.
Kwa kweli dunia
wewe
Mama, mimi naona
imekwisha.
Unasikia mwanangu?
subiri hapa.
Dunia
na yeye mlikuwa
Kuna jirani
imekwisha.
mnachezewa na mtu mmoja.
wake hapa Mrundi, acha tumwite tumuulize, labda ametoka kidogo, hawezi akanifanyia hivi.
Haya, muite huyu habisi
Haya.
Sasa nitaenda wapi?
habisi.
Muulize.
Kasema nini nyumbani nini?
Maajabu kama haya, wewe amekuachikisha mujumba. Wewe mwanamke wewe.
Kama ulivyosikia dada yangu, yani hapa nimeshachanganyikiwa.
Kwani kuridhika na mume wako? Kitu gani amekupa mpaka uache ndoa yako?
Yani
Mama, huyo hapa
Eh?
sijui wanaume hao watupaga nini ya Rabbi, sijui.
mumuulize sasa yuko
Mtoto wangu huyu ujauzito amempa, na wewe ujumba umeacha.
Salama mtoto wangu. Huyu kaka yupo, huyu Salmani.
Uwo murondera yaromotse.
Yagiye.
Yaromotse ntituzi iyo yagiye, haheze igihe kinini yaragiye, yaromotse.
Kuva jana. Kuva jana.
Mtoto wangu, Mola.
Haraheze nk'indwi yose tutamubona, yaragiye.
Dunia, dunia inaniangukia mimi msengezana wangu. Umekuwa mgeni wa nani mwanangu?
Urumva rero ngana hivi wewe mtoto mwanamke hivi.
Eh? Umekuwa mgeni wa nani kwa hii dunia? Aibu, aibu mjini ya Rabbi Alamina.
Linda umeyaona?
Eh?
Linda umeyaona?
Ya Rabbi.
Mtoto
Ulipata mwanaume mzuri, ulipata mchumba mzuri, ule Bilali umemtukana, umefanya vitu vya maajabu, mwisho wa siku kakuja kutuaibisha. Sasa ona hivi.
sasa ameangukia pua. Mtoto wangu huyo Linda, umeangukia pua kwa huyu Salimani.
Unaona? Hivi babako kamwambia nini?
Dada, dada, kama ni kupoteza umeshapoteza, na sisi pia tumepoteza.
Ya Rabbi.
Cha muhimu kamtake radhi mume wako, rudishane naye.
Nimemsaliti mume wangu. Mume wangu alikuwa mtu mzuri, siwezi nikamsema vibaya, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anafanya, alikuwa anajitahidi yake
Huyu mwanaume huyu jamani, ana ibilisi gani huyu?
Linda.
yote kuniridhisha, lakini
Unaona sasa dada, malipo ya ubaya ni aibu. Lazima Mwenyezi Mungu amlipie ule mwanaume kibaya ambacho umemfanyia. Eh? Unakaa huko kwenye ndoa yako, unachati na wanaume, unachati kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hauna shida ya kuongea na mume wako. Yaani mume wako akija haumjali, unamwona kama hana maana kwako. Kumbe yule ambaye unamdharau ndiye bora kwako. Ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu amekuandikia kakuoa kakutia ndani. Yule ambaye anakudanganya ni kwa sababu anaona uko na sehemu ambapo unakaa, umetulia, unalelewa. Hivi leo inakuwaje?
Najuta, najuta mimi.
Inakuwaje? Eh?
Hivi sura zenu mtazibeba wapi?
Sasa basi ule baba ule ambaye umeacha, ule mume wako, Mwenyezi Mungu atampa bora zaidi yako. Na weye mwisho wa bani aibu, nenda nyumbani ukae, mlilie Mwenyezi Mungu, labda atakupa mwenyewe.
Yala, tenda wapi mimi?
Linda.
Utaenda wapi? Nenda nyumbani.
Linda.
Nyumbani hawataki hata kuniona.
Umeona kama ulikuwa sio mwenyewe?
Ya Mungu wangu,
Tulijua ni sisi wenyewe mwanetu tumeharibikiwa. Kumbe na ndoa zinavunjwa ya Rabbil Alamin.
hawataki hata kuniona nyumbani, mimi naenda wapi?
Na wanaume ni kitu gani kuvunja ndoa za watu? Kitu gani ya Rabbi?
Hivi sura zenu mtaziweka wapi?
Amenidanganya kanioa, sasa amenikimbia.
Mbona hamridhikage mweye?
Dada simama.
Kumbe tena ameshabebesha mimba, amenikuta mimi.
Linda mwanangu, simama.
Simama, simama, simama twende, simama.
Simama ukayapate ya Firauni, simama. Asiyesikia la mkubwa kuvunjika guu. Simama. Twende.
Tizama aibu gani utakayopata.
Twende, twende.
Unataka kwenda kuzalia nyumbani, mtoto mwenyewe hana baba.
Muone vile. Mola wangu. Wewe ndio unajua haya yote.
Na wewe jikaze, rudi nyumbani, hakuna cha kufanya.
Na wewe ndio utaleta nusra kwa haya yote ambayo tunayo makubwa ya dunia.
Mimi nasikia hata mgongo umekatika.
Dada, bye.
Wifi njoo twende.
Kamlilie Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Ombe Mungu msamaha, ufanye toba, Allah ni mwingi wa kusamehe.
Sawa mama.
Utaiona chungu kabisa mimi nakwambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante. Na hapa naam.
Mzee. Eh bana, karibu kwanza hapa mimi na maongezi na wewe kidogo. Hata kama nachoka.
Maongezi. Maongezi gani tena? Kuna nini?
Kwanza samahani kwa sababu nakufikisha moyo. Maana hapa swala lenyewe liko hapa sio dogo.
Nini shida? Kuna tatizo gani?
Kuna tatizo kubwa tena kubwa kuliko kuhusu binti yetu
Binti yetu Linda, kwani kuna nini?
Linda huyu. Yaani anakosa pata hapa kuanzia. Huyu binti yetu Linda ni mjamzito.
Subhanallah. Mjamzito?
Mjamzito.
Wewe mtoto wewe. Unasemaje? Unatoa kuuliza. Nilikuwa nikuamini mtoto unakuja kunifedhesha mbele za watu. Una ujauzito umeutoa kwa nani?
Yaani kuna muda natamani kunyonge. Yaani wewe mtoto tulikuamini wewe.
Wewe niko nakuuliza. Mtoto tumekuamini, tunakuthamini, tumekushika vizuri. Unakuja kutuaibisha hivi sura utaiweka wapi?
Kuna kitu chenye umekosa kwetu. Kuna kitu umekosa kwetu lakini.
Kwa wazee wenzangu kabisa. Unabeba mimba mtoto huyu.
Mzee, yale maneno nayakumbuka ya ule kijana ule
Ustazi. Bilal.
ale yote bila yeye tuambia ni ya ukweli. Kumbe alikuwa anaenda madrasa, anaenda kwa wanaume zake.
Wewe ama wewe ndio ulikuwa unasababisha yote haya. Maana watoto ukaenda watoto ukawaazisha mambo kama dunia naona hivi.
Sasa mimi tena Mola wangu mimi.
Sasa mtoto anaanza kukutisha.
Lakini huyu mtoto kuna chenye hatukumfanyia. Kitu gani chenye huyu mtoto hatukumfunza? Mwa hii nyumba huyu mtoto anasema
Ah, unamfunza wakati ni ukiniona mbele ya macho yako. Nikitoka kwenda kwenye shughuli zangu unabaki unakaa unabweteka bweteka. Wewe sasa mtoto aliyokuharibika.
mzee, huyu sio muda wa kulaumiana. Huyu sio muda wa kulaumiana sasa.
Na posho ni kulaumu kwa sababu wewe ndio unaweza ubaki na watoto hapa.
Unayasikia maneno yenyewe unamkamata yani
Ukiwa mbele yangu unajifanya kama mko mtaratibu unawahusia watoto. Nikitoka nikienda kwenye shughuli zangu watoto wanakaa kisha wanavyotaka.
yaani unasikia
Wewe mtoto anakuja kubeba mimba.
lakini ilikuwa sio la kwangu.
Ni kosa la
Mimi mwenyewe nimeshtuka, nilikuwa najua huyu mtoto anatoka anaenda madrasa. Wewe mwenyewe ndio umempa ruksa madrasa au anaenda muda wote akimwambia madrasa ruksa na. Wewe mwenyewe si ndio utaweza kauli.
Kweli mwanangu unanifedhesha mimi.
Mtoto tumemwamini.
Kweli kabisa.
Yaani mwenyewe tulikuwa tunadhania ndoa mbaya, ndoa yeye mwenyewe anatuheshimisha, ndoa yake imefungwa mashallah, imekuwa nzuri, lakini wewe mwenyewe tuliamini na kukubebea juju kama mtoto mzuri, lakini wewe ndio kumbe mnafiki mkubwa.
Sijui ni nini mtoto, sijui nifanyeje.
Unatunafikia, unatuvalisha manjilibabe.
Wewe mwenyewe kusema kwamba
Ama kweli yenyewe ulisema kuvaa manjilibabe sio ucha Mungu. Kabisa ucha Mungu aujuae ni Allah peke yake.
na
Binadamu hawezi kujua mcha Mungu ni nani. Yaani kwa macho ya binadamu mimi nilikuwa naona nina mtoto mcha Mungu sijapata kuna, kumbe ndo sheitani mkubwa yani yaani wewe.
Mtume Muhammad sallallahu amesema, na Mtume wa Mungu amesema kwamba ucha Mungu uko ndani ya nafsi, sio mavazi. Kweli mtoto anatufedhesha hivyo, anatuaibisha kwa kweli.
Ama kweli
Kwani nataka nikuulize wewe Linda, kwa huyo ujauzito ni wa nani?
si unauliza useme wewe ni wa nani?
Nakuuliza.
Unaona baba yako, unaona baba yako, unasababisha baba yako. Leta maji dofa wewe.